Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama. Ayelele. Ayelele mama. Ayelele.
Karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lengo likiwa ni kukujuza, kukufahamisha na kukuelimisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi. Naitwa Omary Mtamike na leo kipindi chetu kitaangazia uteuzi wa mawaziri wapya wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, namna walivyopokelewa na kuanza majukumu yao punde tu baada ya kuwasili ofisini. Baada ya ukimya uliojaa shauku ya wengi wanaofuatilia masuala ya kisiasa hapa nchini, hatimaye Desemba 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitangaza orodha ya Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukio lililofanywa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John William Kijazi.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi ameteuliwa Mheshimiwa Gekul Pauline Filipo.
Desemba 9 mwaka huu, Tanzania iliadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanganyika tangu ilipotwaa Desemba 9, 1961.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Tofauti na ilivyokuwa imezoeleka kwenye awamu zilizopita, ambapo maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika uwanjani kwa gwaride na shamra shamra mbalimbali, lakini kwa serikali ya awamu ya tano mara kadhaa maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kupitia shughuli mbalimbali za kitaifa. Na kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais Magufuli alitumia siku ya maadhimisho hayo kuapisha baraza la mawaziri aliloliteua. Mawaziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi walikuwa ni miongoni mwa mawaziri walioapishwa siku hiyo.
Mimi Mashimba Mashauri Ndaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mashimba Mashauri Ndaki naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Pauline Filipo Gekul naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Pauline Filipo Gekul naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Upo usemi usemao zege kamwe halilali, na hilo limethibitishwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki na Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, kwani mara tu baada ya kuapishwa kwao walianza kutekeleza majukumu yao, ambapo walianzia kwenye machinjio ya Dodoma, na hapa walihitaji kufahamu mfumo unaotumika kuendesha machinjio hayo. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel na meneja wa machinjio hayo Bwana Victor Mwita waliofafanulia vizuri suala hilo.
Tumesaidiana na uongozi wa wilaya ambazo ziko karibu kama Bahi na kadhalika, wale wanakuwa na machinjio yao ambayo nayo yamepitishwa rasmi. Lengo ni kwamba uchinjaji wa ng'ombe au mbuzi inagusa afya, kwa sababu wakichinjwa vibaya, maana yake kuna uwezekano wa kumfikishia mlaji nyama ambayo ina matatizo. Na kama mnavyoona sasa vifaa vya kisasa vinatumika na sio magogo, kwa sababu pia tumepiga vita masuala ya magogo, kwa sababu watu wanapochinja kupitia magogo, vile vichembechembe vya miti ile, mlaji anaenda kula vipande vya gogo ndani ya nyama akifikiri kwamba ile ni nyama peke yake, kumbe anakuwa na vipande vya magogo, na tunaona kwamba inakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini lingine ni kwamba machinjio haya huko nyuma yalikuwa yanaendeshwa kwa ubia kati ya NARCO na Nicole, ile TMCL. Lakini tarehe 27 Disemba 2019 serikali ikarudisha ya machinjio. Na toka wakati huo mpaka sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana.
Yanaendeshwa na NARCO sasa.
Hapana, sasa hivi yanaendeshwa na wizara. Huyu bwana tumeweka sisi kama wizara kwamba ownership itakuja hapo mbele, hilo tunalifanyia kazi. Lakini nataka tu niseme kwako na kwa naibu waziri na kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wakati ule alipokuwa anaendeshwa kwa ule ubia wa nyuma, maximum walikuwa wanachinja ng'ombe kama 50 kwa siku. Sasa hivi toka tumechukua 2019 Desemba tarehe 27 imeshoot. Sasa hivi wana range kwenye 130 mpaka 150 ng'ombe wanaochinjwa kwa siku. Kwa hiyo mapato ya halmashauri yanaongezeka, mapato ya serikali yanaongezeka, lakini vile vile hata wananchi wanakuwa na uhakika sehemu ya kuchinjia.
Ng'ombe wanaoletwa hapa wanaletwa na watu binafsi, wanawaleta hapa, walishanunua huko mitaani, au ninyi mnaenda kutafuta ng'ombe huko mitaani mnawaleta hapa kuwachinja?
Sisi tunatoa huduma ya kuchinja. Kwa hiyo wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine nchi nzima wanataka kuchinja, wanakuja wanachinja hapa. Sisi tunatoa huduma ya kuchinja na kuhifadhi. Kwa sasa hivi tunafanya sisi, kwa sisi kama wizara hatuuzi nyama. Tunatoa huduma tu, huduma ya kisasa ya kuchinja na kuhifadhi. Lakini wale wa nje tunafanya kazi, tunafanya huduma hata kwa wanaotoka mikoa mingine. Kwa sababu kuna watu wanatoka Mwanza wanakuja kuchinjia hapa kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi. Kwa sababu ambayo hii iko approved kwa kupeleka nyama nje ya nchi. Kwa sababu machinjio zile zilikuwa ziwa approved kwanza, ili ziweze kufanya nchi zinakagua, zinaridhika, ndio inakubali hasa nyama iende kwenye nchi hizo.
Mara baada ya kukagua na kuona hali halisi ya machinjio hayo ya Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Daktari Binilith Mahenge, ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi waliojumuika kwenye ziara hiyo, alimshukuru Mheshimiwa Ndaki kwa ziara hiyo na kisha akamuomba kushughulikia baadhi ya changamoto zilizopo machinjioni hapo.
Leo tarehe 9 saa 1 huko nyuma umeamua kufanya ziara hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Naamini wengine na pengine wengi wangependa kwenda kupumzika na kuongea na familia kwa siku ya leo, lakini wewe umekupendeza kwa utashi ulio nao wa kutatua changamoto za Watanzania na naibu waziri, mmeamua kufanya ziara leo siku ya kwanza. Sisi tumefarijika sana wana Dodoma na tumefurahi sana, na umekuja kutembelea eneo ambalo ni muhimu muhimu sana, ambalo ni machinjio yaliyopo hapa Kizota mkoani Dodoma. Kwa ombi langu kwako, umeona haya machinjio yanahitaji kuboreshwa, haya machinjio yanahitaji kukarabatiwa. Zipo mashine za miaka mingi sana, miaka 17 nimeona kwenye taarifa yao, na mimi naamini kwa kasi mpya na jinsi mlivyojipanga, mkiboresha machinjio haya, sio tu yatimize lengo la kuongeza mapato katika nchi kwa kutumia wale ng'ombe au mbuzi wanaochinjwa, but tunaweza tukapata hayo mapato vile vile kama eneo la utalii kwa machinjio makubwa ambayo ni ya kisasa yaliyopo katika makao makuu ya nchi.
Na hapa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki anatoa tathmini ya ziara hiyo fupi na kujibu ombi la mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Daktari Binilith Mahenge.
Sasa tumetembelea maeneo yetu haya ya machinjio. Ni moja ya eneo ambalo ni la muhimu na la maana sana katika kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya mazao yetu ya mifugo, ng'ombe, mbuzi na mifugo wengine. Na nadhani mwelekeo wa nchi yetu na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais anataka tuelekee huko. Sasa uwekezaji wa namna hiyo ulioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wa msingi sana. Ukiangalia tunaelekea wapi, ni wa msingi sana na ni wa maana sana. Na maombi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba sasa tunahitaji pengine kuweka vifaa vya kisasa tukakarabati, tukawa na machinjio yaliyo bora kwenye mkoa wetu wa Dodoma, ni swala ambalo tutajaribu kuliangalia kwenye ngazi yetu ya wizara, ili kwamba hapa pawe machinjio yanayovuta wafugaji wetu waje wachinjie hapa, waongeze thamani ya mazao yao, lakini pia sisi tupate kipato kwa ajili ya kuendesha mambo mengine. Nimesikia namna ambavyo tunapata huko nyuma, tulilegalega kidogo, lakini baada ya kurudisha wizarani naona kama mapato yanaongezeka. Kwa nadhani kwa ombi lako tukiboresha mitambo yetu tunaweza kuongeza kipato zaidi.
Mara baada ya kutoka kwenye machinjio ya Dodoma, Mheshimiwa Ndaki na Mheshimiwa Gekul walielekea kwenye shamba la mfugaji wa samaki kupitia mabwawa, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya kufika shambani hapo, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anashughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Rashid Tamatama alianza kwa kuwaelezea waheshimiwa mawaziri tathmini ya uzalishaji wa samaki kwa kutumia mabwawa hapa nchini.
Hii sekta imepiga hatua kidogo katika miaka 5 iliyopita. Kwa mfano, idadi ya mabwawa wafugaji wa samaki wameongezeka kutoka wa 22,000 mwaka 2015-16, mwaka uliopita 19-20 wamefikia 27,000, na wameweza kuzalisha kutoka mwaka 2015-16 tulikuwa tunazalisha tani 3,000 tu nchi nzima kutoka kwenye aquaculture, lakini mwaka jana, mwaka uliopita wa fedha, imeweza kuzalisha tani 16,000 za samaki na tani zingine kama 2,000 hivi za mwani. Kwa hiyo unaweza ukaona sekta ina. Lakini vifaranga tulivyoanza 2015 tulikuwa tunazalisha vifaranga vya samaki kama milioni 8 tu. Hiyo ni yote private sector na watu na zile nani za serikali. Lakini kwa mwaka jana tumeweza kufikia karibia milioni 22. Lakini mahitaji mwaka jana huo yalikuwa 46 milioni. Kwa hiyo kuna gap ya kama vifaranga milioni 24. Lakini kuna mikakati ambayo na sisi wizarani tumeifanya. Tuna vituo vyetu kama vitano hivi vya kanda ambavyo sasa hivi vingi vinafanyia ukarabati. Tunategemea sisi tuongeze angalau tufikishe milioni 10 na hao wengine wafikishe tuweze kuziba hiyo gap. Kwa sababu kwa sasa hivi katika wale milioni 22 tunaozalisha vifaranga sisi ni 5% tu serikali, 95% wanazalisha private sector. Kwa hiyo hiyo ina collaborate tu nilichosema mwanzoni, na hili sekta sana sana ni private sector led.
Kwa upande wake Mheshimiwa Pinda, mbali na kuainisha mikakati aliyonayo katika kuendeleza shughuli hiyo, alielezea namna anavyotamani watu wajiingize katika kazi hiyo.
Mimi bado natamani sana kuona sekta ya kilimo inapewa nafasi kubwa. Okay. Tumejitahidi sana. Previous governments na hata bwana mkubwa. Lakini bado nadhani tukitaka hasa kuondokana na hali ya umaskini, lazima kuventure kwenye mambo ambayo mtu mwingine akiyaona anayaona madogo. Lakini kwa mwananchi wa kawaida ndio msingi wa maisha yake. And he can do that. Ni swala la kumboresha tu kidogo tu, anapika idea, tunaendelea nayo. Kwa mimi nadhani kwa swala lile la uvuvi wa samaki kwanza niwapongeze, sababu nimeona jitihada ambazo nimeona Ziwa Victoria kwa ajili ya kutumia cages. Mimi ile kwa kweli I fully agree with you. Tulifanyie nguvu sana lile jambo. Tapunguza kelele sana. Sana tu. Kwa hiyo tukijaribu lile na sisi huku tukaendelea endelea kujitahidi, tutafika pazuri. Tunachofanya sasa hivi, mimi niko kwenye tumeamua kukutana baadhi ya wachache ambao tunafuga samaki hawa. Lengo ni kuanzisha chama cha wafugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa Dodoma. Kwa hiyo tunatengeneza katiba, tuko kwenye very high stage, lakini in a form of ushirika. Okay, tunasaidiana na watu wa ushirika. Kwa hiyo naamini kabisa muda si mrefu tutakuwa tumepata kale kachama ili tuweze kwa pamoja kunapo Matatizo ya chakula tuweze kuyatako vizuri, vifaranga tuweze mmoja mmoja inakuwa kidogo shida. Ya, kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu ya msukumo nimeona kwenye ilani yetu ya uchaguzi, nadhani tukijipanga vizuri bado ni eneo moja linaweza likatusukuma sana, likatuinua haraka sana kama tutalifanyia kazi vizuri.
Huku wakionyesha kuvutiwa mno kwa somo zuri la ufugaji lililotolewa na Mheshimiwa Pinda, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki na Naibu Waziri Mheshimiwa Pauline Gekul walielezea azma ya kufika katika shamba hilo.
Kwa kweli nilitamani sijui tungeendelea na lecture hii. Kwa sekta hii nafikiri hapa sasa tuna hazina. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, nikushukuru pia kwa sababu umetufungua mawazo. Binafsi nimefunguka zaidi kuona kwamba sekta hii ambayo tunakwenda kuihudumia, ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini na ametupa nafasi hii tuweze kufanyia kazi, kuna changamoto ambazo umeshatuonyesha.
Kama mtu anapenda kujifunza, akija hapa anajifunza mara moja na kwa kuona, na akitoka hapa nadhani anaweza akatoka na akili iliyobadilika kabisa. Sisi mzee wetu tulikuja tuangalie ufugaji wa samaki, ingawa hujatueleza kwamba kwa mfano ukiuza ile catching ya mara moja unapata shilingi ngapi. Naamini kabisa haya yakipata yote samaki, kwa sisi tunaolima pamba, sidhani kama utafikiria kuilima tena.
Hebu sasa tuwasikilize Dr. Asimwe Rweguza ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo na Bwana Emmanuel Bulai ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uvuvi, wakielezea namna sekta hizo mbili za mifugo na uvuvi zilivyojipanga kufanya kazi na uongozi huo mpya.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwapa fursa hii na kuwaamini viongozi hawa kusimamia wizara hii ya mifugo na uvuvi kipindi cha pili cha awamu hii ya tano. Sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu wote tunawapongeza sana mawaziri hawa kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji tunawaahidi viongozi hawa kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha kwamba zile ahadi zote ambazo walizitoa kuanzia Mheshimiwa Rais, lakini pia nao kama wabunge tutazitekeleza kwa uaminifu na tutahakikisha kabisa kwamba yale yote yaliyozungumzwa kwenye ilani ya chama tawala tutayatekeleza kwa upande wa sekta ya mifugo.
Tunawakaribisha mawaziri wapya, Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Tunashukuru kwamba walitoa maelekezo kwamba ni vizuri tukaongeza kasi zaidi ya utendaji kwenye haya maeneo ambayo tumeyazungumza, kuhakikisha kwamba sekta inasonga mbele. Mimi kama mkurugenzi kwenye idara yangu na watu wangu kwa ujumla tumejipanga katika utekelezaji. Kwanza tutaongeza kasi ya utekelezaji katika maeneo yote. La pili ni kuhakikisha kwamba kila mtumishi anatumia utaalamu na weledi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya yote ili wananchi wetu waweze kushiriki kwa pamoja na kuongeza mchango wa sekta yetu katika kipato cha taifa.
Zipo taasisi kadhaa zilizopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na miongoni mwa taasisi hizo ni Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi TAFIRI. Dr. Ismail Kimirei ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, na hapa anaelezea namna taasisi yake itakavyofanya kazi na safu mpya ya mawaziri wa wizara hiyo.
Kwanza niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia mawaziri, Mheshimiwa Ndaki pamoja na Gekul, ambao kwa kweli wanakuja kutusaidia kusukuma gurudumu la kuiendeleza sekta ya uvuvi na mifugo. Nitoe pia ahadi, mimi kama mkuu wa taasisi tuko tayari kushirikiana nao kwa kila hali na mali ili kutimiza majukumu yao katika wizara sawasawa na mipango ambayo wameiweka. Niwaahidi waziri na naibu waziri kwamba mipango tuliyoiweka tutaitekeleza kwa umahiri. Tuko tayari kupokea maelekezo yao, maana sisi tunafanya pia kazi kuwezesha sekta hii kufanikiwa.
Na hawa ni sehemu ya watumishi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakielezea namna walivyowapokea mawaziri wapya wa wizara hiyo.
Natarajia kwamba waziri pamoja na naibu waziri watakuwa watendaji wazuri, pia watakuwa baraka kwetu watumishi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuanzia ngazi ya wakatibu wakuu, ngazi za wakurugenzi, ngazi za maafisa na ngazi za watumishi wa ngazi ya chini. Pia watakuwa watendaji wazuri hata ngazi ya juu yao, kwa mfano makamu wa rais, rais mwenyewe, na pia watakuwa watendaji wazuri hata kwa wafugaji na pia wavuvi wa samaki.
Naitwa Clara Mlogo, ni sekretari kutoka idara ya uendelezaji malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha mawaziri katika wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuendeleza gurudumu katika sekta ya mifugo na uvuvi. Karibuni sana.
Tuhitimishe kipindi hiki kwa kusikiliza neno la shukrani na dira ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa miaka 5 ijayo kama inavyotolewa na Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Pauline Gekul alipokuwa akizungumza ofisini kwake na makatibu wakuu wa sekta zote mbili za mifugo pamoja na uvuvi.
Niwashukuru kwa mapokezi mazuri makatibu wakuu wetu wa wizara Profesa Elisante Ole Gabriel na Dr. Tamatama. Kwa kweli tumefarijika, mmetupokea vizuri, lakini tangu tulivyotangazwa kwa kweli mlitutafuta. Binafsi nilifarijika sana, manake ningeshindwa, labda ningehangaika sana kupata namba zenu, lakini ile ilionyesha kwamba mna upendo wa dhati na mmetupokea kwa mikono miwili. Nawashukuru sana, nawashukuru mno. Lakini pia hata sasa mmeendelea kutupokea vizuri na kuendelea kutupa mawili matatu kuhusu wizara. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa jinsi ambavyo ametuamini mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ndaki Mashimba kwa kutupa wizara hii. Tunafarijika kuwakuta ninyi ambao ndugu zetu mmekuwa mkifanya kazi hii kwa muda mrefu na mmekuwa mkilea wizara hii na mmekuwa mkipambana na hizo changamoto. Sisi tumekuja kwa join up, tumekuja ku team up ili tuweze kufikia ndoto za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ameahidi mambo mengi sana. Wakati wa kampeni tulikuwa naye, amepita kwenye majimbo yetu, ameahidi kutokana na kero za wananchi na anatutegemea sisi sote tumsaidie. Yeye peke yake hawezi. Sisi tukimsaidia, tukafanya kwa moyo wa dhati zile changamoto ambazo Watanzania wanakutana katika wizara hii au katika sekta hizi mbili, tutamtia moyo kwa sababu lengo lake ni nzuri, nia ni njema. Mheshimiwa Rais wetu mnafahamu ni jinsi gani ambavyo kwa kweli anatamani kila Mtanzania awe na maisha mazuri, awe na uchumi ambao unaweza ukamsaidia yeye pamoja na familia yake. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika sekta hii anategemea sana sisi tuwe sehemu ya kuproduce ajira. Tumeona kwenye ilani pia, nilikuwa napitia ilani, nimeona kwamba kuna maeneo ajira 30,000, ajira 15,000 kupitia sekta tu ya uvuvi, achilia mbali ya mifugo. Lakini ajira ambazo wameahidi zaidi ya milioni 8 ambazo wameahidi kwenye ilani, sekta yetu kama tutafanya vizuri sana inaweza ikapunguza tatizo la ajira kwa kiasi kikubwa sana. Nalisemea hili ndugu zangu kwa sababu crisis kubwa tulionayo kule nje ni ajira kwa vijana wetu. Sasa sisi tunawategemea nini? Ni technocrats, lakini pia mnafahamu everything, ni fani zenu mmesomea. Sisi tumekuja tu kuwatia moyo, lakini tushirikiane kwa pamoja kutafsiri dira, lakini kutafsiri pia ndoto, lakini kutafsiri pia ilani, lakini pia kuona jinsi gani tunaweka katika utekelezaji. Tukifanya haya, naamini Watanzania wengi wataona wametendewa haki, lakini wataona serikali yao imewatendea haki. Popote ambapo mnadhani tuelekee njia hiyo ili kufikia azma yetu, msisite kutushirikisha. Bahati nzuri waziri ni mtu nimefanya naye kazi kwa miaka 5, namfahamu, ni mtu mchapakazi, ni mtu ambaye yuko conversant na karibia wizara zote anafahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatupa input kubwa sana kwenye wizara hii. Kwa hiyo tushikamane, twendeni site, twendeni tukatatue matatizo ya Tanzania kwa sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Na mimi sina wasiwasi kaka zangu, nilivyowaona mko energetic na mna moyo kwa kweli wa kuchapa kazi. Naamini wizara yetu itakuwa the best na naamini tutafanya kazi nzuri sana sana.
Kufika hapo, kipindi hiki kinacholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tuliangazia uteuzi wa mawaziri wapya wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, namna walivyopokelewa na kuanza majukumu yao punde tu baada ya kuwasili ofisini. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Omary Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya Na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu. Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu. Uvuvi ukikua.